Ta'ala wa khayra alhadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. Allahumma inna na'udhu bika min an nakuna min ashabin nar. Bismillahir Rahmanir Rahim. Liilafi Quraishin ilafihim rihlata ash-shita'i was-sayf falyabudu rabba hadha al-bayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Tulimalizia sura ya 107 na leo insha Allah tutaanza sura ya 106, sura Quraish, ambayo nayo imeteremshwa Maka. Kwa muhtasari, katika sura hii, sura Quraish, hadhihi suratul karima, sura hii tukufu, tatahaddathu an ni'amillahi aljalila ala ahli Makkah, inasimulia kuhusu neema tukufu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alizowaneemesha nazo watu wa Maka. Haithu kanat lahum rihlatan, kwa namna ambavyo watu wa Maka walikuwa wana misimu miwili ya safari za kibiashara. Rihlatun fi shitai ila al-Yaman, walikuwa na tripu moja ya biashara wakati wa kusi. Safari hii walikuwa wanaelekea Yemen kuchukua bidhaa zinazopatikana pale kwao na nyingine walizoagiza kutoka sehemu nyingine nje ya kwao, lakini zina soko huko Yemen, wanapeleka huko kibiashara. Wa rihlatun fi saifi ila Sham, na walikuwa wana tripu nyingine ya biashara kutoka Maka kuelekea Sham ambayo sasa inaitwa Syria. Kwa hiyo wanaondoka Maka na mzigo, wanakwenda Yemen kuuza, wanachukua vinavyopatikana Yemen ambavyo vina soko kwao, wanaondoka pale na mzigo wanakwenda kuuza. Nchi ya Maka ni nchi ya jangwa, si nchi ya kilimo, haina ardhi ya rutuba. Uti wake wa mgongo wa uchumi ni biashara tangu hapo mji huu ulipoanzishwa. Kwa hivyo watu hawa walineemeshwa na Mwenyezi Mungu, maisha yao yakawa nafuu, wanaishi kwa raha na neema kwa sababu ya amali yao ya biashara. Kwa hiyo watu wa Maka walikuwa wamepewa neema moja na Mwenyezi Mungu, neema kubwa ya kuwa wao walikuwa ni wafanya biashara waliofanikiwa sana. Waqad akrama Allahu Ta'ala Quraishan, na kwa hakika Mwenyezi Mungu mtukufu amewatukuza Makureishi, kawapa heshima Makureishi bini'mataini azimataini, heshima waliopewa ni kwa kuneemeshwa neema mbili kubwa. Ni'matun qad akrama Allahu Ta'ala Quraishan, kwa hakika Mwenyezi Mungu mtukufu kawaheshimu au kawatukuza Makureishi bini'mataini azimataini, kwa neema mbili kubwa. Min ni'amihi al-kathira, katika neema zake nyingi alizonazo, neema mbili kubwa kawaneemesha watu wa Maka. Huma, neema zenyewe walizopewa watu wa Maka, ni'matul ghina wal yasari, walijaliwa watu wa mji huu kuwa na neema ya utajiri na wepesi wa maisha. Maisha yao yalikuwa mazuri ijapokuwa si wakulima. Na neema nyingine wa ni'matul amn wal istiqrari, walijaliwa neema ya amani na utulivu. Nchi yao ilikuwa ni nchi yenye amani ya kudumu na utulivu wa raia wake, na ilikuwa ni nchi yenye maisha mazuri kwa sababu ya biashara. Hizo ndo neema kubwa ambazo Mwenyezi Mungu aliuneemesha mji wa Maka kwa baraka ya dua za muasisi wa mji huu Sayyidina Ibrahim alayhi salam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasimulia alipouombea mji ule Ibrahim kwa kusema, Rabbi ja'al hadha albalada aminan warzuq ahlahu min ath-thamarat man amana minhum billahi wal yawmil akhir. Mwenyezi Mungu jalia mji huu uwe ni mji wenye amani. Ja'al hadha baladan amina, jalia mji huu uwe ni mji wa amani. Warzuq ahlahu, na uwaruzuku watu wake, mina thamarati, namna mbali mbali za matunda. Man amana minhum billahi wal yawmil akhir, lakini uwaruzuku wale watakaokuwa waumini tu kumwamini Mwenyezi Mungu na wakawa wanaamini siku ya mwisho. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakubali nusu ya maombi ya Ibrahim na akakataa nusu ya maombi yake. Nusu walioikubali ni kuiombea Maka amani na wepesi wa maisha. Haya Mwenyezi Mungu yote kayakubali. Akakubali kuufanya ule mji uwe wa amani na akakubali kuwafanya watakaoishi pale wawe ni watu wenye wasaa wa matumizi, wawe ni watu wenye wepesi wa maisha. Na alichokataa katika dua ya Ibrahim ni ubaguzi, kwamba Ibrahim alifanya kuweka kikwazo kwa watu wasiokuwa waumini, akawaombea wapewe neema na maisha mazuri waumini tu. Na hii ndio hisia ya kibinadamu. Binadamu yoyote huwa ana namna fulani ya upendeleo, choyo, lakini vitu vingi ambavyo mwanadamu kaumbiwa navyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampiga marufuku asivitumie, asiwe na kitu hasadi, choyo, ubaguzi. Kwa hiyo alipokataa katika ombi la kuwabagua watu wakazi wa Maka, Mwenyezi Mungu alimjibu mtume wake, waman kafara, sitowapa neema hizi waumini tu wa mji huu, na watakao kufuru watu wa mji huu nitawapa hizo neema, kwa sababu hizi ni haki za maisha, haki za kibinadamu. Kila anayeishi anahitaji chakula na maisha mazuri na amani. Kwa hiyo ni mambo ambayo nimeyajalia kwa mji huu na sitofanya ubaguzi kwa watu wake. Watapata neema hizi watakaonikubali na watakaonikataa. Ndio akamjibu, waman kafara, na atakayekufuru pia nitampa neema hizo. Faumati'uhu qalilan, nitampa haya matumizi madogo ya muda mfupi ya duniani tu. Thumma adtaruhu ila adhabi nar, alafu nitamvutia kwenye adhabu ya moto ya kudumu kama nilivyoahidi siku ya hisabu na malipo. Wa bi'sal masir, na huo ni mwisho mbaya sana mtu kuishia huko. Kwa hiyo hata kafiri duniani huishi maisha mazuri. Kafiri pia hupata amani na utulivu. Kafiri pia hufanya akatekeleza maazimio aliyoazimia, ijapokuwa Mwenyezi Mungu hafurahishwi na haridhiki nayo, lakini kwa sababu ana haki zake za msingi za maisha ya dunia hupewa haki zake zote, alafu hisabu na malipo itafuata baadaye. Kwa sababu kama makafiri huwekewa vikwazo na wakakatishiwa mipango waliopangiwa, angelikushaangamizwa Ibilisi. Lakini kaahidi tangu mwanzo kuwa atafanya uharibifu, lakini uharibifu wake ni katika sehemu za haki zake za msingi alizopangiwa. Anaishi mpaka sasa na anatekeleza kile alichoahidi. Kwa hiyo kuwa mpinzani kwa Mwenyezi Mungu si alama wala si sababu ya mtu kufinyiwa au kuwekewa vikwazo au kubughudhiwa, ila udhibiti wa matendo yake na ahadi ya hisabu na malipo iko pale pale. Kwa hiyo watu wa Maka pamoja na kupita katika miongo mbalimbali ya Uislamu, ukafiri, taa na uasi, lakini bado Mwenyezi Mungu aliujalia huu mji kuwa ni mji wa amani na utulivu, na akaujalia kuwa ni mji wenye wasaa wa maisha. Watu wake walikuwa wanaishi maisha mazuri, ijapokuwa si wazalishaji. Walineemeshwa neema hizo mbili. Kuna swali linawatanza watu wengi, hasa hasa watu makafiri, lakini pia na waumini pia linawatanza hili la kwamba kwa nini kila kitu Mwenyezi Mungu anasema kafanya yeye, na hivi vitu vingine tunaviona vinaimarishwa na watu ambao wala hawafuati mwongozo wao wake na vinaelekea. Hao wengine wanaambiwa makafiri, lakini wana maendeleo, wana mali, wana maisha bora. Alafu kupata kwao kuna uhusiano gani na Mungu wakati mipango yao haikubaliani na mpango wa Mungu? Hiyo jawabu inshallah labda tutakapopitia hii sura itakuwa ni yenye kupatikana yenyewe. Kwa Kwa nini Mungu wa Muhammad ajihusishe na kila kitu, hata zile kazi zinazofanywa na watu wasiomwamini aseme pia zake yeye, na watu wasiomtambua pia aseme waja wake? Basi pia hili ni swala, pamoja na kwamba limo miongoni mwetu watu wengi, inshallah litaweza kupata jawabu yake kama tutaifahamu vizuri hii sura. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunaanza kusoma kwa jina la Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo. Liilafi Quraishi, ili waendelee Makureishi. Ilafihim, kuendelea kwao, rihlata shitai wa saif, na safari zao za biashara za wakati wa kusi na wakati wa kaskazi, ili Makureishi waweze kuendelea na safari zao za wakati wa kusi na wa kaskazi. Aya hizi ziko katika mfumo wa jawabu, kama kwamba paliulizwa swala alafu hii ndo ikawa jawabu yake. Liilafi Quraishin ilafihim rihlata shitai wasaif, ili waweze kuendelea Makureishi na safari zao za biashara za wakati wa kusi na wakati wa kaskazi. Falyabudu rabba hadha albayt. Sasa baada ya jawabu hiyo pakatoka nasaha, wasia, maelekezo, kwa sababu ya neema hizi walizopewa na kuhifadhiwa, kulindwa, waweze kupata hiyo amani ya kudumu na maisha mazuri, basi na wao wanapaswa wamwabudie Bwana wa nyumba hii. Nyumba yenyewe inakusudiwa ni Al-Kaaba. Na wao wanapaswa wawe na shukurani, wamwabudu Bwana wa nyumba hii. Falyabudu, na wamwabudu basi rabba hadha albayt, Bwana wa nyumba hii ambayo ni Al-Kaaba. Alladhi, Bwana ambaye at'amahum min ju'i, yeye ndiye aniyewapa chakula kutokana na njaa. Jirani zao Waarabu wenzao wanasafa kwa njaa humo katika nchi jirani, na wengine wananchi zina sehemu nzuri za kulima, wanalima tende, zabibu na vitu vingine, lakini pia wanakumbwa na misukosuko ya siku za njaa. Lakini hawa watu wa Maka, Mwenyezi Mungu hajawaonjesha njaa, hawakirimu kuwapa nafasi nzuri ya kula, wanakula, wakati watu wengine jirani yao tu wanapata matatizo ya njaa. Basi hata hili hawalishukuru. Wa amanahum min khawf, na wanapaswa wamwabudu Bwana wa nyumba hii ambaye yeye ndiye aliyewapa amani, wakati wenzao jirani tu hawana amani ya kudumu, wanapambana na vita na hofu kila wakati. Wao watu wa Maka wapo katika amani na wanaheshimiwa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Liilafi Quraishin ilafihim, hadhihi allamu mutaalliqatin bilfi'l, lamu iliyoanzia mwanzo wa aya li ilafi, ilafi ndio kuendelea kwao, li ilafi, ili waendelee. Sasa allamu mutaalliqatun bilfi'li, hii lamu iliyotundikiwa na kitendo, alladhi ba'daha, kitendo kilicho baada ya lamu, liilafi, ili waendelee. Faliabudu, maana yake faliabudu alilafi, liilafi, kwa sababu ya kupewa fursa ya kuendelea na kitendo chao cha kufanya biashara, basi wanapaswa wamwabudu Bwana wa nyumba hii. Alilaf au alilfu, alilfu waliadati, kwenda na kurudi. Alilafi maana ni kwenda na kurudi. Siku yao moja hii kwenda na kurudi kibiashara ndio inaitwa ilaf. Kwa hiyo yuqalu, huwa panasemwa alafa rajulu al-amra ilafan au ilafan, alafa rajulu al-amra ilafan, mtu huyu kalifanya jambo lake kwa ukamilifu, yani tangu mwanzo wake mpaka mwisho wake. Wal ilafan wa alafahu ghairuhu, yani kalifanya jambo lake kwa ukamilifu Na pia kafanikisha kwa mwingine jambo lake kutengenea kwa ukamilifu, ilafan, kwa ukamilifu wake. Walmaana, na maana ya aya hii alivyokusudia Mwenyezi Mungu kusema na ujumbe uliokusudiwa kufika kwa watu, min ajli tashili llahi ala Quraishi. Ile lamu iliyotundikwa na kitendo ni kwamba kwa sababu ya Mwenyezi Mungu kufanya urahisi juu ya Makureishi, wataisirihi, na kuwaepesishia, lahum, hao Makureishi, makanu, yale ambayo wao walikuwa yalafunahu min arrihlati, wanatekeleza kwa kila kipindi katika safari za biashara, fi shitai ila al-Yamani, wakati wakusi wanachukua bidhaa zao kupeleka Yaman, wa fi saifi, na wakati wa kaskazi wanachukua bidhaa zao ila Sham kupeleka Sham, au kama inavyojulikana leo Syria. Kama qala taala, kama alivyosema Mwenyezi Mungu mtukufu, rihlata shitai wa saif, kuendelea na kufanya kwao biashara wakati wa kusi na wakati wa kaskazi. Sasa kwa kitendo hichi walichofanyiwa na Mwenyezi Mungu, wenzi wao wana shida ya maisha, wao wakawa na neema. Wenzi wao hawana amani, wao wakakaa kwa amani. Angalau basi mambo haya mawili yalipasa yawape wao mwamko, waonyeshe shukurani kwa waliotendewa. Hii ni ihsani kubwa kwamba jirani zao wanaathirika kwa fujo na njaa, wao wameneemeka kwa amani na shibe. Hapa hapakupatwa akili zao kuwasogeza kujua kipi kilichotendeka, wao wana utukufu gani mpaka wakapata amani na wakapata shibe. Fi rihlatai shitai wa saifi, katika safari zao mbili hizi za kusi na kaskazi. Haithu kanu yusafiruna litijarati, kwa sababu ambayo wao watu wa Maka walikuwa wanasafiri kwa ajili ya biashara. Wayatuna bil at'imati wathiyabi, na wanapotoka safari yao moja wanaleta hapa kwao vyakula, nguo, matunda mbalimbali ambayo pale kwao hayalimwi. Na mpaka hii leo wana baraka hiyo watu wa Maka. Yaani unaweza ukenda sokoni ukakuta kule kuna ndizi, kuna mashelisheli, kuna malimau, kuna kila kitu kinacholimwa sehemu za mbali, wanapata pale watu chakula, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndo aliyewaandalia hivi, ilhali wao hawalimi vingi katika vinavyoliwa kwenye nchi ile. Kwa hiyo walikuwa wanatoka katika safari zao na wakirudi wanaleta pale kwao bil at'imati, vyakula, wathiyabi, na nguo, warjiuna fi dhihabi, na wanarejea, waliyabi, na kwenda, wanakwenda wanarudi, wanakwenda wanarudi. Huu ulikuwa ni utaratibu endelevu. Mara wanatoka Maka wanakwenda Yemen, mara wanatoka Maka wanakwenda Sham, na mji wao ukawa umestawi, wenye amani na wenye neema, maisha yao yakawa mazuri. Wanatoka yarjiuna fi dhihabi, wanatoka kuelekea nje ya mji wao, waliyabi, na wanatoka nje wanarudi kwao, wahum aminuna mutmainnun, hali ya kuwa wao wanakwenda kwa amani na wako kwenye utulivu wa hali ya juu. La yataaradu lahum ahadun bisuin, walikuwa hawataaradhiwi na mtu yoyote njiani kwa ubaya wa aina yoyote. Yani hata wale watu wanaoitwa qutau tariq, majambazi wanaopoka misafara ya biashara, wakiujua huu ni msafara wa watu wa Maka, wana uheshimu. Wakati watu wengine misafara yao inavamiwa na majambazi njiani na wanakuwa wanapoteza roho na mali pia, lakini wao walikuwa wanaheshimiwa. Wanapotoka wanatoka na kufika wanakokwenda salama, na wanaporudi wanarudi mjini kwao salama. Hakuna yoyote njiani kwao anayewataaradhi watu wa Maka kwa baya lolote. Kwa hiyo hiyo ni neema, hakuna aliyewafanyia ila Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walipaswa na wao walipe shukurani wa kumwabudu bwana huyu. Lianna nasa, walikuwa wamepata amani hii na utulivu na wepesi wa maisha. Lianna nasa kanu yaquluna, ni kwa sababu watu wa miji yote walikuwa wanasema, watu wa miji mingine wasiokuwa wa Maka walikuwa wanasema kuhusu watu wa Maka, haulai jiranu baitillahi wa sukanu haramihi, hawa ni majirani wa nyumba ya Mungu Na ni wakazi wa mji mtakatifu. Kwa hiyo lazima wapewe heshima watu wa Mungu hawa. Na kabla sijaendelea, ni kwamba bila shaka tunajua fika sote tuliomo humu kwamba mji wa Maka uliasisiwa na Nabii Ibrahim alayhi salam, kama inavyosimuliwa katika sura ya 14 pale ambapo Mwenyezi Mungu ananukuu dua za Ibrahim. Katika kipengele kimoja alikuwa anasema Ibrahim, Rabbi inni askantu min dhurriyyati biwadin ghairi dhi zar'in 'inda baitika almuharram, Mola wangu unaniona mimi nimekaa hapa na familia yangu kwenye jangwa ambalo halina hata mche mmoja uliostawi juu yake, hata ndago hapana, ni jangwa lenye mawe na michanga tu basi. Na hapo ndo Ibrahim kaja akapewa agizo la kujenga nyumba kwa ajili ya ibada watakayokusanyika hapo watu wote. Kwa hiyo ilikuwa ni jangwa. Muhamiaji wa kwanza alikuwa ni Ibrahim alayhi salam, na alikuja hapo na mkewe na mtoto wake mmoja ambaye ndo Nabii Ismail alayhi salam. Walioanzisha kukaa hapo ni Ibrahim, na hapo ndipo alipoanza huyu mtoto wake Ismail huwa ni mwenye kutumika tumika, mkubwa unaweza ukamtuma, wakawa yeye na mwanawe wanajenga hiyo Baitul Haram, msingi wa Kaaba. Ikawa pameanzwa maisha na wao kama ndio waanzilishi wa mji huo. Kwa hiyo tangu ule mji unaanzishwa, familia iliyoanza kuanzisha mji ule ilikuwa ni familia ya kidini, na ulilelewa ule mji kidini. Kwa hiyo ulikuwa unatambulikana na miji mingine kwamba ule ni mji wa Mungu, mji wa dini. Kwa hiyo watu wake walikuwa wanaheshima. Na agizo alilopewa Mtume Ibrahim alayhi salam, aliloambiwa waadhin fi nnasi, toa tangazo kwa watu wote duniani, yaatuka rijalan wa ala kulli dhamirin yaatina min kulli fajin amiq, watakujia watu kutoka kila namna ya usafiri na watakuja katika kila njia kuitikia huo wito. Kwa hiyo agizo kutoka Maka lilipelekwa kwa watu wote wanaomtambua Mungu duniani kwa zama hizo, kwamba wanapaswa waje waizuru nyumba ile kwa ajili ya ibada. Na Mwenyezi Mungu mwenyewe ndo akasema, inna awwala baitin wudi'a linnasi lallati bibakkata mubarakan wa hudan lilalamin. Nyumba ya kwanza iliyowekwa kwa ajili ya kukusudiwa na watu wote kiibada ni ile iliyopo Maka, mji uliobarikiwa sana na ni mahala penye chimbuko la mwongozo wa watu wote. Kwa hiyo Maka ilikuwa ina heshima tangu huko zamani, ingawaje ndo sunna ya ulimwengu, wakiondoka waimarishaji wa uadilifu, basi nafasi yao huchukuliwa na wapotoshaji na waharibifu. Kwa hiyo mji wenyewe ulikuwa unaendeshwa kidini, lakini baada ya kuondoka wale waadilifu, wakaja wakachipuka tena vizazi vingine, wakaipoteza dini mpaka mji ule ukawa ni wenye kuabudiwa masanamu na dini ikatoweka kabisa. Lakini tangu huko nyuma ulikuwa unajulikana ni mji wenye kukusudiwa kwa ibada, na watu walikuwa wanatekeleza agizo la hija kila mwaka. Kwa hiyo ulikuwa mji wa Maka unaheshimiwa hata baada ya ile dini halisi kupotea, lakini watu walikuwa wanauwekea mji ule heshima na wanawaheshimu watu wa mji ule, watu wa Maka. Yote ni kwa sababu ya baraka ya dua ya Nabii Ibrahim ambaye ndo mwanzilishi wa mji ule, aloombea amani mji ule na akauombea maisha mazuri ya watu wake. Kwa hivyo watu duniani walikuwa wanawaheshimu watu wa Maka, na walikuwa wana maneno wanayosema, haulai jiranu baitillahi wasukanu haramihi, hawa ni majirani wa nyumba ya Mwenyezi Mungu. Pamoja na kuwa ibada imeshapotea wala dini halisi haijulikani, lakini bado watu wenye ile idea ya Mungu wanajua hapa ni mahala pa Mungu na hawa ni wakazi wa nyumba ya Mungu na ni majirani na sehemu tukufu ya Mwenyezi Mungu, wakazi wa sehemu tukufu. Kwa hiyo kwa maana hiyo ndo walikuwa wanaheshimiwa kwa jina la Mungu. Mungu huyo huyo ambaye dhana sahihi ya kumkubali imepotea, lakini bado walikuwa watu wanayo hiyo ideology ya kwamba hawa ni watu wanaoishi kwenye nyumba ya Mwenyezi Mungu na ni watu waliojirani na nyumba ya Mwenyezi Mungu, wakawa wanaheshimiwa kwa sababu hiyo. Kwa hiyo jina la Mungu Na hadhi ya Mwenyezi Mungu ndiyo iliyowafanya wao wawe kwenye amani na utulivu, na ndiyo iliyowafanya wao wauze na wanunue kwa faida na maisha yao yakawa mazuri. Wahum ahlullahi, na watu duniani pia walikuwa wanasema wahum, na hawa ahlullahi ni watu wa Mungu. Madamu wanakaa kwenye mahala patukufu, jirani na nyumba tukufu, basi ni watu watukufu. Hum ahlullahi, hawa ni watu wa Mwenyezi Mungu. Wa ulata alkaaba, na ndio wasimamiaji wanaoitunza Alkaaba, nyumba ambayo ipo kwa ajili ya ibada. Fala tuudhuhum, kwa hiyo maagizo yalikuwa yanatolewa kwenye hizo nchi nyingine. Fala tuudhuhum, tafadhalini watu wa mji huu musiwaudhi, wala tadhlimuhum, wala musiwadhulumu. Kwa hiyo kama kuna msafara wa watu kutoka nchi nyingine unatoka nchini kwao kwenda mahala pengine, au kuna hichi na kile katika masala ya madhalimu, majambazi, walikuwa wenyewe wanakatazana, wanatahadharishana kwamba watu wa mji ule, watu wa Mungu wale, msije mkamchokoza Mungu tukaja tukapata laana. Wale ni watu wa Mungu. Fala tuudhuhum, kwa hivyo msiwaudhi, wala tadhlimuhum, wala msiwadhulumu mali zao. Kwa hiyo wakiuza wanauza kwa bei waliopanga, hawataaradhiwi. Wakinunua wakipatana, basi wanakubali wa mapatano, alimradi wanaheshimiwa, wanaheshima maalum. Kwa hiyo wao wanarudi katika makazi yao wakiwa na amani, utulivu na maisha mazuri. Walamma ahlaka Allahu ashaba alfili, kama hayo hayatoshi maagizo ya watu kwenye nchi zao kuhusu watu wa Maka. Walamma ahlaka Allahu, wakati alipoangamiza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ashab alfili, kuwaangamiza watu wa jeshi la tembo, watu wa Abraha wa Yemen huko ambako wao walikuwa wanakwenda kibiashara. Mwenyezi Mungu alipowaangamiza watu wa Yemen, jeshi la Yemen ambalo lilikuwa lina mafunzo maalum na wanatumia ndovu kama ni vipando au ni kikosi maalum kilichopewa mafunzo ya hujuma na uharibifu mkubwa. Yaani ndovu siku hizo walikuwa wanatumika kwenye masala ya kijeshi, wanakuwa wanapewa training na wanafanya kazi ngumu kama zile zinazofanywa na vifaru hivi leo, tanks. Kwa hiyo yale mijinyama mikubwa ikiingia pahala, basi hata kama kuna ngome gani, wao kwa zama zao ndo walikuwa wanawatumia hivyo. Na aliwapeleka Abraha hawa tembo wake na askari waliofunzwa kuwatumia ili akabomoe kabisa mandhari ya Alkaaba. Watu wakataka wasitake waondoe mwelekeo wa hija, badala ya kwenda kuhiji Maka wakahiji pale kwake Yemen. Alishatayarisha jumba ambalo kwa wakati wake ndio lilikuwa la kisasa zaidi, zuri zaidi, kubwa zaidi, kalipamba mradi kuweka mazingira ya kwamba hata wale mahujaji kidogo wapate mazingira mazuri ya hija yao. Kwa hiyo alitaka ile heshima ambayo inayo mji wa Maka iondoke Maka iende kwake Yemen, huyu Abraha al-Ashram. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akafelisha hiyo njama yake, akawaangamiza kikosi kizima kilichotoka kwenda kuvunja Al-Kaaba. Kwa hiyo alipofanya Mwenyezi Mungu shambulizi hili la kuwaangamiza watu wenye jeshi la tembo, basi warada kaidahum fi nuhurin, akakirejesha kile kitimbi kilichofanywa na mfalme kwenye shingo zao wenyewe. Bimaana wale wapangaji wa hujuma ndio ilowasibu ile hujuma. Abraha na jeshi lake walipanga kwenda kuhujumu mji wa Maka. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akafanya ile mpango wenyewe ukaja katika njia ya kinyume, ukawasibu wenyewe. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu alipolitekeleza nalo azimio lake hili, sema je, siku zote tunatahadharishana watu wale msiwadhulumu, msiwachokoze. Mnaona kitu kilichofanyika? Maana kile si mapigano ambayo watu wa Maka wenyewe wali revenge. Kisa chenyewe ni kirefu, inshallah kama huku mbele tunaweza tukaja tukakizungumza kwa ukunjufu zaidi. Lakini waliazimia wavunje na watoe tangazo hija Maka ihame, na badala ya watu kuhiji Maka wakahiji Yemen kuanzia mwaka huo na miaka inayofuata. Wafute kabisa historia ya kuwa hija inafanywa Maka na badala yake hija ikafanywa Yemen. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akapangua mpango ule na wakafeli, hawakuweza kuivunja Na heshima bado iko pale pale Maka, ndipo mahala pa ibada ya hija. Kwa hiyo tokeo hili nalo lilipotokea lilizidisha woga au lilizidisha heshima na unyenyekevu wa watu wa miji mingine kwa kuwaheshimu na kuwanyenyekea watu wa Maka. Wakathibitisha wale waliokuwa na kidogo imani haba kuwa hawa ni watu wa Mungu, wakathibitisha kweli watu wa Mungu, Mungu mwenyewe kawalinda. Kwa hiyo walizidi kuheshimiwa baada ya tukio lile la kupigwa kikosi maalum cha ndovu. Izdada wako ahli Maka, tukio lile la watu wa Maka lilizidisha au lilizidi uzito wake fil qulubi, kwenye nyoyo za watu wa miji mingine. Wazdada ta'zimu al-umara, na pia ulizidi utukufu au heshima ya viongozi wa nchi nyingine. Watu wa nchi nyingine waliwatukuza zaidi watu wa Maka na waliwaheshimu zaidi watu wa Maka baada ya kitendo kile kutendeka. Wazdada ta'zimu al-umarai walmuluki lahum, heshima ya viongozi na wafalme wa miji mingine ilizidi kwa watu wa Maka baada ya Abraha na jeshi lake kuteketezwa. Kwa hiyo hapa walizidishiwa heshima zaidi na walikuwa wanapata mali zaidi. Kama kuna sadaka, misaada, basi pia wanapewa ofa kwa sababu ya heshima yao. Sasa haya hawakuyapata bure, ni kwa jina la Mungu. Watu waliwaheshimu kwa sababu ni wakaazi wa mji wa Mungu, na yeye ndiye, kwa sababu yake yeye Mwenyezi Mungu ndiyo wakawa wao wanapata maisha mazuri na wanapata amani na utulivu. Kwa hiyo amani na utulivu pale kauweka Mungu, sio watu, ni Mungu mwenyewe ndiye aliyeweka amani na utulivu. Fazdadat tilka almanafi walmatajir. Kwa hiyo hadhi hii ina heshima waliopewa na watu wa mataifa mengine ilizidisha kwenye mji wa Maka manufaa na utajiri kwa sababu ya biashara. Mji ambao hauna ukorofi wa vita na vurugu na halafu watu wake wanaheshimiwa, basi lazima utakuwa ni mji wenye neema nyingi. Lakini mji ambao hauishi ukorofi wa watu kusubiana wenyewe kwa wenyewe, vita vya hapa na pale, hauna baraka yoyote, ni mali kuteketea kila siku na watu kupoteza watu wao, watoto wao na familia kukosa utulivu. Hakuna stability. Kwa hiyo hapachumiki, hapajengeki, hapana malezi, hapana maadili, mahala ambapo watu wake hawana heshima na wamekosa amani na utulivu. Lakini kwa sababu watu wa mji ule waliheshimiwa, wakapewa utulivu na amani, na wakawa wanaheshimiwa kwenye mali zao, walikuwa ni watu wanaoishi maisha mazuri sana, pamoja na kwamba wakati huo dini halisi ya Mwenyezi Mungu ilikuwa imeshatoweka na ibada zinazofanywa hapo Al-Kaaba sizo alizozifundisha Ibrahim, lakini bado watu wake walikuwa wanapata heshima hiyo. Falidhalika jaa al-imtinan, kwa sababu hiyo ndo maana yakaja haya maelezo ya Mwenyezi Mungu ya kukumbusha neema. Maana si masimulizi, hawasimbulii, anawakumbusha neema alizowajalia, kwamba nyinyi wenzenu wanaishi kwa vurugu na fujo, nyinyi mna amani. Wenzenu huko wana maisha magumu, njaa, maradhi, nyinyi mna raha na siha, lakini bado hamuelewi maana nani kakujengeeni heshima hii na nani kakupeni utulivu huu. Munampinga mtume wake, mtume ambaye kaja kama mkimfuata heshima yenu itakuwa zaidi, bado mnapingana naye. Kwa hiyo huyu ni Mwenyezi Mungu aliyemtuma huyu mjumbe wake ili nyinyi mjifunze ustaarabu zaidi. Huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqi liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha almushrikun. Allah ndiye aliyemtuma mtume wake huyu, akampa mwongozo kwa wanaotaka kuongoka, akampa dini ya haki kwa wanaotaka maisha mazuri. Maana dini ni mwenendo mzima wa maisha ya watu. Kwa hiyo kapewa mwongozo na akapewa mwenendo wa maisha, ili nyinyi mkimsikiliza huyu muwe ni kielelezo katika mataifa mengine ya dunia kwa kufuata ustaarabu aliyokuja nao huyu kiongozi wenu, nyinyi mtashinda ustaarabu wa mataifa mengine yote duniani. Hata kama washirikina watakasirika kwamba heshima za waungu wao zitapotea, tamaduni walizorithi kwa wazazi wao zitatoweka, Watachukia washirikina, lakini Allah kamleta mtume wake huyu na dini na mwongozo, ili kikitekelezwa alichokuja nacho kishinde vitu vingine bandia vilivyopo vinavyopatikana ulimwenguni. Kwa hiyo Allah hasimbulii hapa, akatoa maelezo ya kuwakumbusha viumbe wake hawa neema. Jaa lidhalika alimtinanu ala Quraishi, kwa sababu hizo za hayo mambo aliyoyafanya Mwenyezi Mungu ndo akawa anawakumbusha Makureshi neema zake alizowaneemesha, ili washukuru, wajue hayo hayakutokea yenyewe, kuna sababu zilizopelekea hayo yatokee, na hakuna nyingine ila ni heshima ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watadhkirihim, na pia hii ilikuwa ndiyo sababu ya kuwakumbusha hawa Makureshi biniamillahi, neema za Allah, liwahiduhu wayashkuruhu, ili wapate kumpwekesha Mungu mmoja na wamshukuru kwa neema hizi alizowapa wakati wengine wamezikosa. Kama walikuwa waungwana, walikuwa wanastahili kulipa shukurani, sio kufurani. Wamshukuru sana Mwenyezi Mungu na wamheshimu Mwenyezi Mungu na wamtii Mwenyezi Mungu kwa sababu ya neema alizowaneemesha, zimekosekana kwa watu wengine. Kwa hiyo Allah alitumia nafasi hii kuleta aya hizi kwa mtume wake awakumbushe neema hawa Makureshi. Kama wana akili timamu, basi wajue heshima ya Mungu, Mungu wa kweli ni nani, na wakishamjua ni nani Mungu wa kweli waweze kumpwekesha, wamkusudie peke yake kwa ibada na wamshukuru kwa neema alizowapa. Falyabudu rabba hadha albayt, kwa sababu ya kupewa fursa ndefu ya kufanya biashara zao kwa amani na utulivu na kuishi maisha mazuri, falyabudu rabba hadha albayt, wanapaswa na wao wamtumikie Bwana wa nyumba hii, ndiye aliyeyafanya yote. Falyabudu, na wamwabudu, rabba hadha albayt, Bwana wa nyumba hii. Ai, maana yake falyabudu Allah alazim aljalila, wanapaswa na wao watu wa Maka wamwabudu Allah aliye mkuu na mtukufu. Rabba hadha albayt alatiq, Bwana aliyemiliki na kuisimamia nyumba hii kongwe iliyojengwa kwa ajili ya ibada. Waliyajalu ibadatahum, na wanapaswa watu wa mji huu wazijalie ibada zao shukran, kama ni shukurani. Falyabudu ay falyashkuru, wajalie ibada zao watakazofanya kama ni shukurani lihadhihi ni'mati aljalila, kwa sababu ya neema hizi tukufu, allati, neema ambazo khassahum biha, Mwenyezi Mungu kawapa wao mahsusi, zinakosekana kwengine, wao wamepata neema hizi. Ingawaje wengine hupewa hizi neema za amani, utulivu, wakazichezea makusudi kwa sababu tu ya utashi wao wa kibinadamu na kule kukosa imani ya dini. Lakini kwa watu wenye akili wanajua faida na umuhimu wa nchi kubakia na amani na utulivu. Kwa hiyo hawa kwa kile walichopewa kinachokosekana kwengine, walipaswa waonyeshe shukurani kwa kumwabudu Bwana aliyewajalia kuwa na amani na utulivu na wepesi wa maisha. Qala almufassirun, wamesema wanawachuoni wa tafsiri, wa innama dukhilat alfa'u, vinginevyo imeingizwa see hapa, falyabudu, basi na wamwabudu. Kwa hivyo walivyoneemeshwa, basi wanapaswa waabudu kwa namna hiyo. Dukhilat alfa'u, imeingizwa hii fee katika neno falyabudu, lima fil kalami, kutokana na yaliyomo ndani ya maneno, min maana, katika maana asharti ya sharti, kaannahu, kama kwamba Mwenyezi Mungu anakusudia kusema, kaannahu qal, kama kwamba Mwenyezi Mungu amesema, in lam yaabuduhu lisairi ni'amihi, ikiwa watu wa Maka watakataa kumwabudu Mungu kwa neema nyingine zote alizowaneemesha, maana ni nyingi, na wazikane zote neema alizowaneemesha, kama hizo zote hawazitambui, hawazielewi, hawataki kumtambua kwa neema hizo, basi hata hizi mbili kubwa pia, hizi pia, unafahamiana eh? In lam yashkuruhu wa lam yaabuduhu, ikiwa hawakumshukuru na hawakumwabudu Mwenyezi Mungu, lisairi niamihi, kwa neema nyingine nyingi alizowaneemesha, kuwaumba na mengineyo, Basi angalau falyabuduhu min ajli ilafihim rihlataini, angalau wangelifanya ihsani ya kumwabudu kwa ajili ya hii misafara yao ya namna mbili ya biashara inayowaletea mapato na mali, wakaishi maisha bora. Hata hili hawaoni kama hapa Mwenyezi Mungu kawafanyia ihsani. Kama watakosa kumshukuru na kumwabudu kwa neema nyingine zote, basi hizi mbili hizi ilikuwa kwa hizi tu wamshukuru na wamwabudu. Allati, neema ambazo hiya min azhari ni'amihi alaihim, hizi ndo neema zilizo wazi zaidi kuliko neema nyingine zinaonekana zimejificha jificha. Maana mtu ukimuuliza kuhusu wanawe atasema wanangu mwenyewe, usinifundishe kulea wanao mwenyewe. Mkewe asema mke wangu mwenyewe, nimeoa mwenyewe, usinifundishe kukaa na mke. Pia atasema mimi kwa sababu ninakula vyakula bora, ninakula diet na hivi na hivi. Maana imejificha, haoni kama Mungu ndo kampa yeye siha, huangalia kwamba mlo wake heavy, anakula vyakula bora. Neema hapo moja kwa moja kwa Mungu haihusishi. Mtu hujisifu mwenyewe, anajipenda, anakaa pazuri, anakula vizuri. Sasa hii watu wengine jirani wanafujo na majambazi wapo, hamuoni kuna kinga maalumu inayowazuia nyinyi tu mkaheshimiwa na nyinyi ni binadamu kama binadamu wengine? Hili pia hamuoni kwamba na hapa pia uwezekano wa kuvurugika amani upo, lakini bado mmehifadhiwa. Wengine wanaporwa mali njiani wakenda na kurudi. Kama hamkuja kupigwa hapa mjini kwenu, si mnatoka nyinyi nje ya mji? Mbona mnaheshimiwa mpaka ugenini? Hamporwi mali zenu. Hata haya pia ya wazi hamuyaoni. Unafahamiana eh? Kwa hiyo Allah ndo maana akasisitiza kutaja hizo neema mbili. Anasema hizi ni neema za wazi kabisa, hizi ziko nje ya udhibiti wa watu wa mji wa Maka wenyewe. Hawakupanga wao kuwa ndo wawe na amani, waogopewe sana. Hawana uwezo huo wala hawana jeshi la hivyo ukilinganisha na miji mingine yenye majeshi makubwa. Lakini bado walikuwa wanaheshimiwa na bado walikuwa wana maisha mazuri. Hawaporwi mali zao wala hawapigwi kwenye miji yao na wala hawapigwi wanapotoka nje ya miji yao. Haya yako wazi kabisa kwamba si jitihada ya kiumbe, yupo ambaye kawafanyia neema kama hizi. Basi walipaswa kama hawakumshukuru Mungu kwa neema nyingine, faliabuduhu, na wamuabudu Mungu kwa liajili hadhihi ni'mataini, kwa ajili ya hizi neema mbili tu ambazo ziko wazi kabisa. Allati hiya min azhari ni'amihi alaihim, ambazo hizi ni neema za dhahiri kabisa kwao watu wa Maka ambazo zinatoka kwa Mwenyezi Mungu. Liannahum fi biladin, kwa sababu wao wanaishi kwenye miji iliyowazunguka. Liannahum fi biladin, wanaishi kwenye miji la zara fiha wala dhara, miji wanayoishi ni miji ya jangwa, haioti mche wala haina hata maji. Lakini wao hawana shida ya maji, hawana kiu, hawana njaa. Nchi yao ni nchi ya jangwa, haioti tamche mmoja, tamchicha akilima hauji, lakini wao wanaishi maisha mazuri. Sasa hawamjui nani kawafanyia fadhila hii. Walihadha qala ba'dahu, na kwa sababu hiyo ndo maana Mwenyezi Mungu akasema baada ya aya hiyo, falyabudu rabba hadha albayt, na wamwabudu, wanapaswa wamwabudu basi bwana wa nyumba hii. Akataja baada ya hapo bwana wa nyumba hii ni nani? Alladhi, yule ambaye at'amahum, ndiye anayewapa wao chakula. Hawakipati kwa sababu ya werevu wao wa kibiashara, maana wengine ni werevu sana wa biashara na bado wanakuwa masikini na wanapata matatizo ya vita na wanapata njaa na wanapata ujambazi na vitu vingine vingi. Kwa hiyo wao walipaswa wamshukuru na wamwabudu bwana wa nyumba hii, alladhi at'amahum, bwana aliyewapa wao chakula wakashiba, wakati miji mingine ina njaa. Walipaswa wamtambue na wamshukuru sana kwa hilo. Wa amanahum min khawf, na bwana huyu ndiye aliyewapa wao amani kutokana na vita au fujo, hofu. Wakati watu wengine hawana raha ya maisha kwa vurugu na fujo mijini mwao, wao wakawa ni watu wenye kuheshimiwa na kustahiwa sana, wanaishi mjini kwao kwa amani kabisa. Kwa hiyo yuko ambaye kawajalia neema hizi.
Walipaswa wamtambue huyo na wamwabudu bwana huyo, wasichonge wenyewe masanamu halafu wakasema hawa ndio waungu wetu, waungu wa wazee wetu, na hatuwezi kumkubali Mungu mwingine zaidi ya hawa. Walipaswa wajifunze kwa Muhammad ni nani Mungu wa kweli, na halafu lazima wampe heshima yake. Falyabudu rabba hadha albayti alladhi at'amahum min ju'in, wanapaswa na wao wamwabudu Bwana wa nyumba hii, Bwana ambaye ndiye anayewapa wao chakula wakala wakashiba, wakati watu wengine wana njaa. Wa amanahum min khawf, na ni Bwana ambaye anawapa wao amani kutokana na vurugu na vita, wakati miji mingine jirani na wao tu haina usalama wa kuendelea, inatawaliwa na vurugu na fujo. Ai hadha alilah, Mungu huyu anayeambiwa wamwabudu peke yake, alladhi ni Mungu ambaye at'amahum ba'da shiddati ju'in, anawapa wao chakula baada ya shida ya njaa. Njaa kwao ni masimulizi. Alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf, ay hadha alilahi alladhi at'amahum ba'da shiddati ju'in wa amanahum ba'da shiddati khawfin, huyu Mungu ambaye aliwapa chakula baada ya tabu ya njaa na akawapa amani baada ya tabu ya vita, anapaswa na wao walipe kwake shukurani ya kumwabudu peke yake. Faqad kanu yusafiruna aminin, kwa hakika watu wa Maka walikuwa wanasafiri kwa amani. La yataaradu lahum ahadun, hawataaradhi njiani mwao mtu yoyote, pamoja na hao wahuni na majambazi walikuwa wanawaheshimu. Wala yughayyiru alaihim ahadun, wala hawashambulii mtu yoyote njiani, pamoja na kwamba wamo watu wanaoshambulia misafara ya wafanyabiashara na wakawaua na kupora mali zao, lakini wao walikuwa wanaheshimiwa. La fi safarihim wala fi hadharihim, walikuwa hawashambuliwi wanapokuwa safarini mwao wala wanapokuwa mjini kwao hawaji kushambuliwa. Wakati ilikuwa ndiyo ada ya wakati huo, zama za ujinga, zama za jahilia kabla ya Uislamu. Wanatoka watu majambazi, anapanga kikosi chake cha wapiganaji wazuri, wanatoka na farasi wao na kwenda kuvamia mji, wanapiga, wanaiba mali, wanakwenda kutumia kwenye miji yao. Lakini mji wa Maka ulisalimika na mambo kama haya. Kama qala taala, kama alivyosema Mwenyezi Mungu mtukufu, alam yarau anna ja'alna haraman aminan wa yutakhaffafu an-nasu min hawlihim, hivi hawa watu wa Maka wanaompinga mtume wangu pamoja na kuwasomea hoja zilizo wazi, hawaoni hata hawajifunzi kwamba mimi nimewajalia wao kuishi kwenye mji mtukufu wenye amani, wakati watu wengine wanasumbuliwa kila siku, jirani yao tu hawaishi kwa amani. Amani kwao ni kitu adimu. Hawajifunzi hili jambo kwamba alam yarau, hawaoni watu wa Maka, anna ja'alna haraman aminan, kwamba sisi tumejalia eneo hili tukufu ni lenye amani, yani mji wao wa Maka wanaoishi. Wayutakhafafu nasu, lakini watu wengine wanavamiwa, min haulihim, tena sio mbali, hapo hapo jirani yao kwenye miji ya karibu. Yaani ukisikia wewe unaishi Tanzania kwa amani, lakini Burundi kila siku unasikia leo wamekufa 100, leo kuna mashambulizi ya kushtukizia, ukaenda huko kaskazini Sudani kuna hiki, wewe basi hapa huko unajivuna kwa amani, halafu unasikia kwamba jirani zako wanafilisika kila siku. Ndio mfano wa watu wa Maka. Wameletewa mjumbe mtukufu, kaja na hoja za wazi, kawaletea ustaarabu utakaowafanya watukuzwe zaidi, waheshimiwe zaidi, lakini bado wakawa wanafanya ukorofi. Ndio maana Mwenyezi Mungu akawa anatumia maneno kama haya ili kuwafahamisha kwa yale yaliyo karibu na akili zao, wapate angalau kufahamu. Wadhalika bibarakati da'wati Ibrahim al-Khalil, na haya yote yalitendwa na Mwenyezi Mungu ya amani na maisha mazuri kwa sababu ya baraka ya maombi ya Ibrahim ambaye alikuwa ni rafiki wa Mwenyezi Mungu alayhi salam, amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yake. Haithu qal, pale aliposema Nabii Ibrahim alayhi salam, rabbi ja'al hadha baladan amina, e Bwana jalia mji huu uwe mji wa amani. Warzuq ahlahu min athamarati na uwaruzuku watu wake katika matunda, ila akhiri al-aya. Kwa hiyo Allah akasikiliza maombi ya muasisi wa mji ule na akawekeza hivyo vitu, amani, utulivu na maisha mazuri. Wa kauluhu, na kauli yake Mwenyezi Mungu aliyosema katika mahala pengine, warzuquhum min thamarati, na uwaruzuku katika namna mbalimbali za matunda, la'allahum yashkuruni, ili wapate kushukuru. Pia ni maombi ya Nabii Ibrahim katika suratu Ibrahim yenyewe. Kaomba kwa Mwenyezi Mungu mji ule ubarikiwe, pamoja na kwamba ni mji wa jangwa, lakini ubarikiwe kupata neema ya vyakula. Kwa hiyo wana varieties of food, na wapewe amani na utulivu, kwa hiyo wanaishi kwa amani. Ni baraka ya maombi ya Ibrahim alayhi salam. Afala yajibu ala Quraishi, basi haiwi ni wajibu kwa Makureishi an yufarridu alibadata lihadha alilahi aljalili, haiwi kwa Makureishi kama ni wajibu kumpwekesha Bwana aliyewatendea neema hizi mtukufu, wakamwabudu peke yake. Alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf, ambaye kawapa wao chakula kutokana na njaa. Watu wengine wanasafa njaa, lakini wao wana vyakula vya kutosha na wala havilimwi pale kwao, vingi wanavyo. Maana mpaka sasa watu wanalima huko Ufilipino, Indonesia, wapi, kuna watu wanaitwa businessmen, wanachukua mizigo huko kwao kunakolimwa, wanakuja kuuza huku wakapata dirham. Ndio maisha yanavyokwenda. Kwa hiyo wao wana maisha mazuri, matumizi wanayo, vyakula wanavyo, amani wanayo, hawashukuru. Tunafahamiana eh? Kwa kumalizia sura, kuna maneno Sheikh kaweka huku mwisho, wanaita tanbih, nyongeza ya ziada katika maana ya Suratul Fil. Qala al-Imam al-Fakhr, Imam Fakhr Razi amesema, i'lam, tambua ewe msomaji, anna al-in'ama ala qismain, neema anazoneemesha Mwenyezi Mungu huwa zinagawanyika kwa namna mbili, au kwa maana nyingine, anna al-in'ama ala qismain, neema zilizoongelewa hapa zimegawanyika katika sehemu mbili. Ahaduhuma, moja katika namna ya neema walizopewa watu wa Maka, dafu dharri, na hii ni neema popote pale imegawika hivyo katika sehemu mbili. Dafu dharri, Mwenyezi Mungu huwaneemesha waja wake kwa kuwaondolea lenye kuwadhuru. Kama wewe umefanywa mzima una siha, basi ulipaswa ushukuru kwamba hiyo ni neema wewe kuwa sahihi, sahihul badani, una kiwiliwili chenye siha. Usimcheke mwenzako kakanyaga mawaya au kafanya hivi, ana kichocho, anabusha na hivi, kwa sababu wewe uko fiti, handsome, unapendeza. Kwa kuondolea wewe madhara kakuneemesha sana, na ulipaswa ushukuru kwa neema hiyo. Au una watu wanakutazama kwa vibaya, kwa hasadi, jeuri, shari, lakini Mwenyezi Mungu akakukinga na shari zao. Kule kukingwa wewe na madhara, hii ni namna moja ya kuneemeshwa, kwamba kuneemeshwa si kupewa tu vingi vizuri, la, na kuondolewa vibaya vile vile ni neema. Kwa hiyo neema sehemu ya kwanza, dafu dharri, ni kuondoa jambo lenye madhara kwa mtu, hii ni neema. Wa huwa ma dhakarahu, na neema ya namna hii ndiyo ile aliyoitaja Mwenyezi Mungu fi suratil Fil, kwenye suratul Fil, sura ya 105 iliyoko huku mbele. Pale watu wa Maka walineemeshwa sana na Mwenyezi Mungu, walikuwa wameshapangiwa njama za kuwadestroy kabisa umaarufu wao, heshima yao, amani yao ingelitoweka kuanzia siku ile kwa jeshi la Abraha. Lakini Mwenyezi Mungu kwa sababu anatekeleza dua ya mja wake Ibrahim, akaamua bado awadefend, kawalinda mwenyewe. Walikuwa wadhurike, akawaondolea ile dhara kama ilivyo katika Suratul Fil ambayo tutaingia kusoma baada ya kumaliza sura hii. Wasani, na neema namna ya pili, jalbu naf'i, ni kupeleka, kusogeza pahala manufaa. Wewe ulikuwa huna chochote, huna lolote, umezaliwa hujui hata kusema, huna hata nguo, hujui pa kwenda haja wapi. Wewe ukiweka pajani unakwenda haja, kwenye chakula wakizubaa wazee utawatilia.
Lakini Allah akakupa neema nyingi baada ya hapo, ukawa mtu mzima mwenye akili, mpambanuzi, ukasoma, ukawa msomi, ukapata cheo, ukawa mheshimiwa, ukapata mali, ukawa tajiri, ukapata hichi na hichi. Wakati umekuja huna kitu ulichomiliki. Kwa hiyo umepangiwa kumiliki miliki vingi, manufaa mengi ukapata, na mifano mingine. Lakini mradi neema namna mbili, ni kuondoshewa ladhara na kupewa, kusogezewa lenye manufaa. Wa hadhi huwa ma dhakarahu wa huwa ma dhakarahu taala fi hadhihi sura, na kusogeza au kupeleka manufaa pahala, hili ndo alilolizungumza Mwenyezi Mungu kwenye sura hii. Kwa hiyo sura hiyo tutakayosoma baadaye, Mwenyezi Mungu aliwapa neema watu wa Maka kwa kuwaondoshea madhara. Yeye mwenyewe kaamua awakinge na madhara waliopangiwa. Inshallah Mwenyezi Mungu na sisi tunamuomba atukinge na madhara ambayo yamedhamiriwa na watu wabaya na maadui zetu. Kwa hiyo Allah ndiye anaye uwezo, kawakinga watu wa Maka na madhara, wakabaki na heshima zao na mji wao ukawa ni wenye kuheshimiwa mpaka leo. Na la pili akawapa manufaa, wakaendelea kubaki na amani, utulivu, mali na maisha mazuri. Walamma dafaa Allahu anhum dhar, na baada ya Mwenyezi Mungu kuwaondolea dhara, wajalaba lahum nafa, na akawapa au akawasogezea manufaa. Dhara kawakingia, kawaondolea, na manufaa akawapa baada ya neema hizo mbili. Wahuma, na hizi ya kupewa manufaa na kuondolewa dhara, neematani adhimatani, ni neema mbili kubwa kweli kweli katika dunia hii. Hizi ni neema mbili kubwa kweli kweli katika dunia hii. Baada ya kuwapa Mwenyezi Mungu waja wake wa Maka neema hizi mbili, amarahum bil ubudiyati, akawapa agizo, akawaamrisha sasa watekeleze ibada. Sasa kwa neema walizopewa watekeleze ibada. Wa adai shukri, na akawaagiza walipe shukurani kwa neema walizotendewa, basi angalau wawe ni waja wenye shukurani. Hawapaswi tena kuwa makafiri, watu wenye inda, wenye kufanya makosa kama ya shirki na mengineyo. Walipaswa walipe shukurani na wamwabudu Mungu mmoja, Mungu wa kweli aliyewaumba, aliyewaneemesha kwa neema hizo. Falyabudu rabba hadha albayt, basi na wamwabudie Bwana wa nyumba hii. Kwa sababu ya jina la Bwana wa nyumba hii, wao ndo wamepata maisha mazuri na amani na utulivu. Alladhi, Bwana ambaye at'amahum min ju'in, yeye ndiye aliyewapa chakula kutokana na njaa. Wa amanahum min khawf, na ndiye aliyewapa amani kutokana na hofu au vita. Bismillahir Rahmanir Rahim. Liilafi Quraishin ilafihim rihlata shitai wasayf, ili waendelee Makureishi na kufanya safari zao za kibiashara za wakati wa kusi kwenda Yemen na wakati wa kaskazi kwenda Sham. Falyabudu rabba hadha albayt, basi wanapaswa wamwabudu Bwana wa nyumba hii. Alladhi, Bwana ambaye at'amahum min ju'in, ndiye anayewapa chakula kutokana na njaa. Wakati wanakufa njaa watu wengine, wao wanashiba. Wa amanahum min khawf, na ndiye anayewapa amani kutokana na vita. Wakati watu wanatilisika kwa vita, wengine wao wana amani. Wa ala hadha alqadri yaqif, wa ila huna tamma biauni llahi tafsiru suratu Quraish.